Karibu, karibu, welcome.
Asante, nimeshukuru nabii.
Yes.
Kwanza nakusalimu.
Amina, amina. Thank you.
Amen, amen. God bless you.
Asante sana.
Kwa majina naitwa mchungaji Douglas Emoit. Inahudumu na kanisa la Christ Ushindi Ministries pale Kenya.
Hallelujah.
Amen. So mimi ni mtazamaji vipindi vya nabii, tuseme kwa kila siku kama niko nyumbani. Japo niliacha mke wangu akinungunika nyumbani, lakini naahidi kwamba atamleta. Alinungunika akisema kwamba amependa sana huduma yako, angependa aje.
Sawa, sawa.
So kamueleza kwamba tutakuja mwaka ujao. So I promise to come back here again. Kwa kifupi, mtumishi wa Mungu, nimekuwa na changamoto mengi, nimekuwa na mengi katika maisha yangu. Nimepitia mambo mengi ambayo si za kutia moyo. Nilipoangalia vipindi vyako katika runinga, nikatamani sana. Moja, nimekuwa nikiombea watu, naombea mtu kisha anaenda kufa badala ya kupona. Maana yake unampindulia mgongo hivyo nasikia ashaaga nyuma yako. So sio kitu ya kufurahia. Nikasema tafanya hivi mpaka lini? Tahudumia watu kisha nikiondoka wanakufa ama namna gani? So nilipoangalia kila ambacho Nguruma Upako inafanya, nikasema jameni, wache nikuje huku kwa unyenyekevu, Mungu anikumbuke.
Hallelujah. Hallelujah. What I see, first of all, I see a man called Godson
Kitu unachokiona, namwona mtu anaitwa Godson katika mzunguko wako.
in your circles. This guy, you knew him about 5 years ago.
Huyu mtu ulimjua kwa miaka 5 iliyopita.
When you go and sit, you will remember everything.
Utakapokuwa umeenda kuketi utakumbuka kila kitu.
Ndio baba.
This is a person who also in the ministry.
Huyu ni mtu ambaye pia katika huduma,
But somehow in the work, as you started to work,
kwamba wakati katika dunia mnapoanza kufanya kazi,
he kind of like didn't want you to go farther in your position right now, the position you are.
hakutaka uende mbali katika nafasi ulioko nayo sasa.
I also see two people.
Pia naona watu wawili,
One is older than you,
Yes.
mmoja ni ameenda umri kuliko wewe
and one is about your age.
na mwingine wewe mnalingana umri.
Also did not want you to have the position you have.
Pia hawakutaka kuwa na nafasi uliokuwa nayo.
Ndio.
So these are words of the people.
Haya ni maneno ya watu,
But sometimes when you don't have a fatherly, like a fatherhood protection covering
Yes, ndio.
lakini kama utakuwa umekosa hilo ubaba kukulinda
with a more supreme authority, these things can turn into a string, attached a string.
wenye mamlaka kubwa zaidi, hivi vitu vinaweza kuwa kubalika kuwa kamba ambayo inashikamana na mahali,
Ndio baba.
So you can do anything you can, but still things don't happen.
kwamba unapojitahidi lakini bado vitu havitokei.
Kweli, kweli.
But from today, the
Lakini kuanzia leo
Ndio baba.
anointing I will anoint you
Ndio.
mafuta nitakayokupaka itakatakata
will cut those strings,
Amen. I receive.
hizo kamba,
will wipe off those words,
I receive.
itafuta hayo maneno
and will release you into a different dimension and
na
Amen.
different level of the ministry.
itakupeleka katika hatua nyingine kabisa ya huduma.
Amen.
There will be irresistible power in your hands to touch people.
Kutakuwa na nguvu ambayo
When you touch people,
Yes.
kwamba atakapokuwa akiwagusa watu,
the anointing will heal them.
nguvu ya Mungu itawaponya.
Amen. Amen. I receive.
This is from today.
I receive.
Na hii ni kuanzia leo.
I receive.
Another thing I see,
Kitu kingine ambacho nakiona
there was no prophetic word that was released from your spiritual father.
kwamba kulikuwa hakuna neno la kinabii ambalo liliachiliwa kutoka kwa baba yako wa kiroho.
Now remember, it's not just a word.
Kumbuka, sio tu neno,
I'm saying it's a prophetic word
nasema neno la kinabii
Ndio Baba.
that was released.
Ndio Baba.
kwamba liliachiliwa,
So I'm releasing that word
na liliachilia hilo neno
Amen. I receive.
that you prosper, you go forward and win every battle.
kwamba utafanikiwa, utapiga hatua na kuwa mshindi.
Amen. I receive in Jesus' name.
And for this manner,
Na kwa hii
I release also the healing.
naachilia pia uponyaji.
Amen. I receive.
Hallelujah.
Amen.
Now I will anoint them
Nitawapaka mafuta sasa.
right now.
If you can come close here,
Kama mnaweza kuja karibu hapo,
everyone will receive specific power, supreme authority.
Kila mtu atapokea nguvu ya Mungu.
This is the anointing
Huu ni upako
that no enemy will stand.
kwamba hakuna adui atakayesimama.
Your hands will be powerful than ever.
Mikono yenu itakuwa na nguvu kuliko
Your faces, when you appear before people,
sura zenu mtakapotokeza mbele ya watu.
the devils, the enemies, the demons will start to flee,
Mapepo na nguvu za giza zitaanza kukimbia,
because this is a prophetic anointing.
kwa sababu huu ni mafuta ya kinabii.
And I want to release this anointing
Na nataka kuachilia mafuta
from now. Receive it in Jesus' name.
kuanzia sasa. Pokea, pokea,
Receive it, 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 receive it.
pokea, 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 pokea.
Everyone receives in the size they have.
Kila mtu amepokea ni kutokana na kipimo alichonacho.
The anointing is one, but everyone receives according to their cups.
Mafuta ni moja, lakini kila mtu anapokea kutokana na kiu yao.
Hallelujah, hallelujah. Give Jesus a big clap.
Mpigie Yesu makofi.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Things will never be the same again.
Vitu havitabaki kama vilivyokuwa.
I say things will never be the same again.
Vitu havitabaki kama vilivyokuwa.
The power of God will do wonders through the Holy Spirit.
Nguvu ya Mungu itafanya maajabu kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Big clap for Jesus.
Hallelujah, hallelujah.